Zipo njia nyingi sana za kufanikisha jambo lako. Unaweza ukaamua kuwashawishi watu, unaweza ukaamua kuweka matangazo, unaweza ukaamua kufosi, lakini katika njia zote hutakiwi hata siku moja kutanguliza huruma kwenye kufanikisha mambo yako. Hutakiwi kulialia na kutafuta sana huruma ya watu au huruma ya jamii kama unataka kweli jambo lako lifanikiwe. Ni kwa sababu dunia iko hivi. Anayefanya biashara ataweka matangazo ili avutie wateja sahihi walipie kwa bidhaa au huduma zake, na yeye atapata faida, wateja wataridhishwa. Anayetafuta wafanyakazi ataweka tangazo la kazi, ataweka vigezo, wote wenye hivyo vigezo wataomba na atachagua yupi anamfaa. Lakini ikija wakati ambao unaweka huruma mbele kwa watu, kinachovutwa baada ya huruma kuwekwa mbele ni msaada. Kwa hiyo ukiwaendea watu kwenye biashara na ukatanguliza huruma, hawataona biashara, wataona mtu ambaye anaomba msaada. Ukienda kuomba kazi hivyo hivyo ukatanguliza huruma, hawatamuona mfanyakazi mwenye uwezo atakayeongezea thamani kwenye eneo lao la kazi. Watakachokiona ni ombaomba, watakachokiona ni mtu anayetafuta msaada, sio mtu anayeleta uwezo mezani kwa ajili ya kuwasaidia.